Jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo hii niko mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuongelea mwaka wetu wa mwaka 2024 katika maeneo mbalimbali ambayo tumetekeleza shughuli zetu. Na kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuzidi kutupa nguvu, kuweza kutuwezesha kutekeleza wajibu wetu na kutupa afya njema, amani na upendo ndani yetu, ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hilo, nipende pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akiliongoza taifa letu kwa amani na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na furaha, amani na upendo baina ya mwananchi mwenzake. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza na kuweka msisitizo kwenye elimu ujuzi, ambao ndio msingi ambao anauona wa kuweza kuwezesha taifa letu kuweza kukua kiuchumi, lakini pia kukua kwa viwanda. Lakini pia Mheshimiwa Rais katika kusisitiza swala hili la elimu ujuzi amekuwa akitekeleza masuala mbalimbali ambayo yanalenga katika kuimarisha elimu ya ufundi na ufundi stadi hapa nchini, na hivyo kupelekea kwamba kuwepo na mabadiliko makubwa na mabadiliko chanya katika eneo hili. Lakini pia nipende kumshukuru Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoongozwa na Profesa Adolf Mkenda, ambaye amekuwa ni kiongozi anayetaka kuona mabadiliko, mafanikio katika eneo hili la ufundi stadi hapa nchini, lakini pia kuhakikisha kwamba mafunzo ya ufundi stadi yanakuwa yanatolewa katika ngazi zote na katika maeneo yote hapa nchini. Na katika kulifanya hili, Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara wameweza kuhakikisha kwamba ile sera ya elimu ya mwaka 2023 imeweza kutekelezwa ndani ya mwaka 2024 na imeanza kuhakikisha kwamba katika elimu ya sekondari sasa hivi kuna mkondo wa amali ambao wanafunzi wanakuwa wanajifunza katika maeneo mazima ya ujuzi katika eneo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, nipende pia kuishukuru bodi yetu inayosimamia shughuli zetu za kila siku za VETA, bodi ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ambayo bodi hii ndiyo chombo kinachosimamia shughuli zote za mamlaka. Na katika kufanya hivyo, bodi imekuwa ikitizama utekelezaji wa shughuli zetu za VETA na kuhakikisha kwamba VETA tunaenda kwa misingi na taratibu na miongozo pamoja na sera zile ambazo zinatolewa na serikali kupitia wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini sambamba na hilo, niweze tu kusema kwamba katika mwaka huu 2024 nashukuru watumishi wa VETA kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu, tunafanya kazi kwa juhudi na mwisho wa siku tunaweza kuhakikisha kwamba mafanikio yamekuwa ya ujumla kwa watumishi wote wa VETA katika maeneo yote na mikoa yote hapa nchini. Nipende tu kusema kwamba watumishi wote wa VETA wameweza kujituma na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo tuliowekewa na hata yale malengo ambayo tunataka na sisi VETA kuweza kuyafikia. Na kwa uchache sana nipende tu kusema katika mwaka huu wa 2024 sisi kama VETA tumeona mafanikio makubwa ambayo kwa sasa hivi tunasema mwaka huu wa 2024 tumeweza kuanza kutoa mafunzo katika vyuo takribani 29, 25 vikiwa katika wilaya na vingine vinne vikiwa katika mikoa. Na vyuo hivi vinatokana na ujenzi uliokuwa umefanyika na kuweza kukamilika kwa kutumia utaratibu wa force account, ambao vyuo hivi viliweza kusimamiwa na wizara na VETA na kuhakikisha kwamba vimeweza kukamilika na kuanza kutoa mafunzo. Vyuo hivi vimeanza kutoa mafunzo katika mwaka huu 2024, na utoaji huu wa mafunzo umetupelekea sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza udahili katika vyuo vyetu kutoka wanafunzi 69,000 mpaka tumefikia wanafunzi 83,974 ambao tumeweza kutoa mafunzo kwao. Ongezeko hili la takriban wanafunzi 14,000 linatokana pia na kuongeza na upanukaji wa utoaji wa huduma hizi za mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo mbalimbali katika ngazi za mikoa, lakini pia na katika ngazi za wilaya.
Na tunaamini tunaendelea katika ukuaji huo na tutaweza kufikia malengo ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na uwezo wa kuweza kupata mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kuhakikisha kwamba katika utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi tunaboresha mitaala yetu ya utoaji wa mafunzo, ambao tumefanya maboresho ya mitaala takriban 13, ambayo lengo ni kuhakikisha kwamba mitaala hiyo inakidhi mahitaji ya soko la ajira, lakini inakidhi pia ujuzi ambao unahitajika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na tunaamini katika kutekeleza haya, basi tutaweza kuhakikisha kila Mtanzania anapata ujuzi zaidi na anapata uelewa zaidi na ana uwezo kuweza kushiriki zaidi katika shughuli za kiuchumi zilizopo katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumeweza kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa shughuli zetu katika mwaka 2024 tumeweza pia kuona kwamba tunaongeza ule ufanyikaji wa shughuli zetu, na kwa VETA tumeweza kuhakikisha kwamba tumefungua kampuni ambayo inaitwa Ujuzi Incorporation Company, ambayo kampuni hii lengo ni kutaka sasa kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kutokana na mafunzo tunayoyatoa, lakini shughuli hizo ziweze pia kulenga katika kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli ambazo zitaongeza pia kipato kwenye taasisi na kupunguza pia utegemezi kwa serikali. Tunaamini kampuni hii ya Ujuzi Corporation Company tunaenda kutekeleza shughuli mbalimbali na zitazuwezesha kuweza kuajiri wale wahitimu wetu au kuwatumia pia wahitimu wetu na wanafunzi wanaofanya mafunzo katika vyuo vyetu vya VETA kuweza kuajiriwa na kuweza kufanya kazi mbalimbali katika vipindi tofauti. Kwa hiyo tunaamini hili tutaenda nalo na tuhakikisha kwamba ule ujuzi tunaupeleka sasa katika uhalisia na wananchi wanaweza kupata huduma pia kutoka katika shughuli kampuni yetu hii mpya. Na lakini tunaamini kuwa katika mwaka huu 2024 ni mengi tumeyafanya, na yote haya tumeweza kuyafanya kwa ushirikiano uliokuwepo baina ya watumishi wote ndani ya mamlaka, lakini pia na vile vyombo vinavyotusimamia cha bodi, wizara pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba tunafikia haya malengo na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na ujuzi katika maeneo yao mbalimbali. Katika mwaka 2025 tunaamini kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za mafunzo ya ufundi stadi, na moja ambalo tunaliona na linaendelea kufanyika ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza kuhakikisha kwamba kila wilaya inakuwa na chuo cha ufundi stadi, na jambo hili linaendelea. Sasa hivi kuna ujenzi unaendelea wa vyuo takribani 65 hapa nchini, na vyuo hivi vipo katika wilaya 64 na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe. Vyuo hivi tunaamini vitakapokuwa vimekamilika vitatuwezesha sasa VETA kuwa na jumla ya vyuo 145 hapa nchini. Hili ni ongezeko takriban mara mbili la vyuo, na tunaamini ongezeko hili sasa litatupeleka kuongeza udahili kutoka tulipo na kuweza kufika zaidi ya wanafunzi 250,000 kwa mwaka. Na hili lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza udahili na kila Mtanzania kuweza kupata mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini na kuweza mwisho wa siku kuweza kujiajiri au kuajiriwa au kuajiri katika maeneo mbalimbali ya sekta mbalimbali ambazo tunafanya nazo shughuli hapa nchini. Lakini kuwawezesha pia Watanzania kuweza kutoka nje ya mipaka kwa ajili ya kupata kazi kwa sababu ya ile ubora ambao tunaotaka kwenda kuutoa wa mafunzo ambao unakuwa na viwango pia vya kimataifa. Lakini sambamba na hilo tunaenda kwenda kufanya urasimishaji wa ujuzi kwa wale ambao wamepata mafunzo nje ya mfumo rasmi wa upataji wa mafunzo, ambapo katika utekelezaji wa swala hili ambalo tunaita recognition of prior learning, tunaenda kuhakikisha kwamba wananchi wa Kitanzania ambao wale hawakuweza kuingia darasani lakini wanao ujuzi, tunaenda kurasimisha ujuzi wao waweze kufanya kazi zao vizuri kwa weledi, lakini pia kwa ubora zaidi na kwa kujiamini zaidi, kwa maana kuwatambua wao kutawawezesha sasa kupata shughuli na kazi mbalimbali ambazo zitawawezesha kufanya shughuli mbalimbali na kuajiri watu zaidi. Tunaamini katika kutekeleza haya tutaweza kuwafikia Watanzania wengi wa kutosha ambao na wenyewe wataweza kufurahia matunda ambayo yanaenda kutolewa na taasisi yetu hii ya VETA. Lakini sambamba na hilo tunao miradi mbalimbali ambayo tunaenda kuitekeleza. Tunao mradi wa kuweza kuendeleza ujuzi na pia kuwawezesha wale ambao waliokuwepo katika viwanda kuweza kuwafanyia skills enhancement ili kuweza kuendana na mahitaji yaliyopo katika soko kule wanapofanya kazi. Haya yote tunaamini tunaweza kwenda kufanya kwa kushirikiana pia na viwanda na kuhakikisha kwamba utekelezaji wa shughuli zetu pamoja na viwanda tunaenda kuufanya kwa mapana. Na tunaamini viwanda ambavyo sasa hivi tumeshirikiana navyo na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao zaidi ya 100, tunaenda kwenda kuongeza hiyo namba ili Kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania hata wale wanaosoma, wakufunzi na wanafunzi wanaweza kwenda kushiriki katika maeneo mbalimbali na kuweza kuongeza ujuzi wao na kuweza kuongeza tija katika viwanda na maeneo mengine ya uzalishaji mali. Lakini sambamba na hilo, tunaona kabisa katika mwaka 2025 serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaweza kuhakikisha kwamba ufundi stadi unakuwa ni eneo la muhimu na ni eneo ambalo litaweza kuwasaidia wananchi wa Kitanzania. Na ndio maana hata nguvu kubwa serikali imewekeza katika ile eneo kuhakikisha kwamba vyuo vya VETA vinakuwa na vifaa bora, toshelevu na ambavyo vitaweza kuhakikisha ubora wa utoaji wa mafunzo unakuwa umezingatiwa katika maeneo mbalimbali. Tunaamini kwa kuweza kushirikiana na nyie wadau, kwa kushirikiana na wananchi, kushirikiana na serikali, tuweze kuhakikisha kwamba gurudumu hili la ujuzi linakuwa ndio msingi sahihi wa kuweza kila Mtanzania kuwa na ujuzi utakaomwezesha kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Mimi naamini mwaka 2025 VETA tutakuja na mambo makubwa na mambo mengi zaidi. Na katika mwaka huo pia VETA tunaenda kuwa na maadhimisho ya miaka 30 ya ufundi stadi hapa nchini, yani VETA, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi hapa VETA, lakini pia tunaenda kuwa na miaka zaidi ya 50 ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Na tunaamini katika maadhimisho hayo tutashirikiana na wadau na watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na kufikia malengo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba kila Mtanzania aweze kupata ujuzi. Nawashukuru sana katika mwaka 2024 kwa kuweza kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia taasisi za serikali, taasisi binafsi, wadau mbalimbali binafsi na wa serikali katika kuhakikisha kwamba gurudumu hili la ujuzi, gurudumu hili la ufundi stadi na mafunzo ya amali linakuwa linaendelezwa na likiwa na kasi. Naamini kwamba kwa mwaka 2025 kasi ile ambayo tuko nayo itaweza kwenda kuongezeka maradufu na kuhakikisha Watanzania wanafurahia mafunzo ya ufundi stadi na mafunzo ya amali hapa nchini. Nawashukuru sana na niwatakie kufunga salama mwaka mpya, mwaka wa 2024 na kufungua vema na salama kwa amani na upendo mwaka 2025. Sisi kama VETA tunasema ufundi, ujuzi ni kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu na maendeleo endelevu ya viwanda. Asanteni sana.